Habari ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni msemaji wa sekta ya uwekezaji, mashirika ya umma na hifadhi ya jamii wa chama cha ACT. Kwanza ukiangalia mapendekezo yetu ni kwamba hifadhi ya jamii iweze kuunganishwa na bima ya afya, lakini pia tuna pendekezo lingine ambalo tumelisema kwamba serikali isimamie uwekezaji unaofanywa wa mifuko wa taifa wa bima ili kuhakikisha unaleta tija katika mapato yake. Kwamba hii mifuko inafanya uwekezaji na miradi yake ambayo inafanya uwekezaji. Kwa hiyo ni kuweza kuhakikisha uwekezaji ambao unafanya kwenye hii mifuko inasimamiwa vizuri na mwisho wa siku inakuwa ina tija. Tunaamini kwamba tutakapowekeza vizuri katika mifuko yetu na mifuko ikawa inajiendeleza, lakini pia ikawa inakusanya mapato yake kwa wakati, sababu pia ukiangalia mojawapo ya changamoto nyingine ambayo tunayo ni kwamba kuna baadhi ya taasisi au mashirika ya umma haifikishi yale mapato yake inavyotakiwa kwa muda. Kwa hiyo tunaamini kwamba yale mashirika yanavyofikisha mapato yake kwa muda, yale mashirika ambapo uwekezaji ambapo unavyoweza kufanyika, lakini pia kuhakikisha yale madeni yake ambayo inayo mifuko ya hifadhi ikiunganishwa, itakuwa tupo katika nafasi nzuri zaidi ya mifuko kuweza kujiendesha. Na kwa kujiendesha huko, ina maana tutaweza kusaidia Watanzania wetu na kila mmoja kuweza kupata huduma ya afya ambayo tunaamini kwamba ni haki na ni haki ya kila Mtanzania. Na ukiangalia kama tulivyosema kwamba wengi hatupo katika sekta ambazo ni rasmi, kwa hiyo tukishaweza kuunganisha basi itakuwa ni rahisi zaidi.